Nimeona shemeji amemposti mshikaji, yani demu wako wewe amemposti mshikaji afu ameweka makopakopa mengi sana. Vipi, mmeachana?
Ah, ngoja kwanza. Mbona mimi kama sijaona mwanangu?
Mama, nataka kufanya challenge moja, ndio maana nimekuita. Nataka mpigie mshikaji wako ambaye mmeshibana, ambaye una namba za demu wake. Alafu mwambie mshikaji wewe vipi, mwa shemeji kamposti huku mshikaji mwingine na makopa kopa mengi. Tusikie jamaa atareact vipi, si inawezekana?
Inawezekana.
Eh, fanya kama unatafuta namba hapo chap chap. Eh bana, akiwa mtafuta jamaa tumshtue roho na kukumbusha tu Da Furniture Official huko Ubungo Maziwa. Ndio sehemu pekee utapata furniture nzuri, kitanda, masofa, sijui makabati, sijui TV showcase. Da Furniture Official ndugu yangu. Namba zote ziko hapa chini, wapigie sasa hivi. Dar es Salaam tunakuletea mzigo mpaka nyumbani.
Sasa kaka, kuna kipengele nataka nikuelekeze hapa. Nimeona shemeji amemposti mshikaji, yani demu wako wewe amemposti mshikaji afu ameweka makopakopa mengi sana. Vipi, mmeachana?
Ah, ngoja kwanza. Mbona mimi kama sijaona mwanangu?
Au itakuwa amekuahidi?
Ah, inawezekana. Eh, ngoja kwanza.
Itakuwa
Ah, amposti huyu jamaa yuko juu.
mweusi hivi alafu kifupi hivi fulani,
Hivi kidogo.
mnene mnene alafu fupi hivi.
Ah, si kaka. Huyo mwanangu, huyo ni bwana wake.
Eh, yani kwamba kumbe alifahamu.
Kaka, ya mambo ya wanawake wewe acha.
Imekuwaje tena?
Yaani mwanangu ni story ndefu kinyama.
Kivipi yani?
Huyo demu wakati mimi na mchikigi huyo mama,
Mm.
waga tayari yuko na huyo mchizi, unaona?
Mm.
Sema tu mimi nikaamua, wewe unajua nipite naye hivi, sijui unaelewa.
Da, una roho ngumu kichizi yani mwanangu.
Kaka, mapenzi kaka.
Da, basi kumbe hamna jambo jipya. Mimi nilijua ulifahamu, kumbe unalifahamu.
Asema kuniahidi mzee hiyo.
Hapo ndo amezingua sasa.
Wasema asante kaka. Nitumie hata screenshot nione.
Haina noma, usiwaze, nafanya hivyo haraka tu.
Ya poa.
Ah, poa poa kaka.
Ah, dadeki.